شكرا يا ربي شكرا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tupo katika babu tashahudi. Huu ni mlango unazungumzia masala mazima ya tashahudi. Tukianza kutazama katika hadithi ya kwanza, alhadithu alawwal an Abdillah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, mesema kwamba allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinifundisha mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam atashahuda, alinifundisha nini? Tashahudi. Kafi baini kafaihi, naam, tashahudi ambaye inayenitosheleza mimi na kati inayemtosheleza kwake yeye. Kama yuallimuni, kama alivyokuwa amenifundisha asurata min alqurani, kama alivyokuwa akimfundisha sura ndani ya Qurani. Atahiyatu lillah, maamkizi mema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalawatu tayyibatu, wassalawatu wattayyibatu, swala tano na mambo yaliyo mazuri, sawa eh? Assalamu alaika, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah pamoja na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na kili kwamba pana mola isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nakili kwamba Muhammad abduhu, mja wake, wa rasuluhu, pamoja na mtume wake. Hii ndio tashahud ambaye amefundishwa Abdullah. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, idha qaada ahadukum, pindi atakapokaa mmoja wenu, fi salati, katika swala, falyaqul, basi aseme, atahiyatu lillah, mamkizo mema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakarahu, na akaeleza, wa fihi, na ndani ya hayo maelezo ya hiyo atahiyatu, fa innakum, hakika nyinyi, idha fa'altum dhalika, mkilifanya hilo, faqad sallamtum, hakika mmemsalimia, ala kulli abdin, juu ya kila nani? Mja, as-salihi, aliye mwema, fi samai wal ardhi, aliyomo katika mbingu na ardhi. Wafihi, na ndani ya hiyo tahiyatu au ndani ya maelezo hayo, falyatakhayyar, basi achague anayeomba, min mas'alati, kutokana na kile anachokiomba, masha, akitakacho. Bimaana baada ya kusoma atahiyatu, bimaana kwamba atakiomba kile ambacho anachokihitaji katika shida zake na haja zake. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abdirrahman ibn Abi Laila qala, amesema laqiyani Ka'bu ibn Ujra faqala ala uhdi laka hadiyatan, ameeleza kwamba laqiyani, nilikutana na mimi Ka'bu ibn Ujra, na huyu Ka'bu ibn Ujra, faqala, akasema, ala, hivi, uhdi laka hadiyatan, nikupe kwako wewe zawadi. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, kharaja alaina, alitoka kwetu sisi, faqulna, akatuambia, faqulna, tukamwambia, Ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, faqad allamana Allahu, na hakika ametufundisha sisi Allah subhanahu wa ta'ala.
Qad alimna.
Sawa, faqad alimna itakataa, kwa sababu Allah si fa'il. Ilikusema alimna bi maana kwamba itabeba fi'il wa fa'il, Allah atakuwa maf'ulun bihi.
Ina maana fa'il wake anakuwa na tumejua sisi. Fa'il mafuulu hajataja.
Na Allah anakuwa sehemu ya nani?
Huko hakuna.
Kwa hiyo Allah aibu. Basi kama itakuwa imekuja hivi, yote njia zote mbili ni sawa. Sawa eh?
Kwa ina maana itakuwa kad alimna, tumejua.
Tumejua au tulijifunza, na kama ikija katika njia hii iliyokuja katika kitabu changu, hakika ametufundisha Allah kaifa nusallimu, vipi tutakusalimia alaika, juu yako, bi maana kwamba tutakusalia juu yako. Fa kaifa nusalli alaika, na ni vipi tutakusalia wewe juu yako. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Maarufu ya Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yad'u, akiomba dua, sawa eh? Allahumma inni, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi a'udhu bika, nataka hifadha kwako, min adhabi alqabri, kutokana na adhabu ya kaburi, wa adhabi nar, na kutokana na adhabu ya nini? Ya moto, wa min fitnati almahya, na kutokana na fitina ya uhai, wal mamati, pamoja na nini? Umauti, wa min fitnati masihi dajjal, na kutokana na fitna ya nani? Masihi dajjal. Wa fi lafdhi muslim, na katika tamko la Muslim, idha tashahada ahadukum, pindi atakapotoa shahada mmoja wenu, falyastaidh billah, basi atakayehifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min arba'i, kutokana na mambo manne. Fayaqulu, akasema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, mpaka mwisho. Thumma dhakara nahu, kisha akaeleza mfano wa hadithi tuliyopita au dua hiyo ya nyuma tuliyoipita, kwamba mtu atakayehifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Abdillah ibn Amri ibn Asi ibn Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala, hakika yeye amesema, li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimni, nifundishe mimi, duaan, dua, ad'u bihi, nitaomba dua hiyo, fi salati, katika swala yangu. Qala, akasema Mtume, qul, sema ewe, qul, sema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni dhalamtu nafsi, hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma nyingi, wala yaghfiru dhunuba, na wala hakuna wa kusamehe madhambi, illa anta, isipokuwa ni wewe. Faghfirli, nisamee mja wako, maghfiratan, msamaha, min indika, ambao unaotoka mbele zako, warhamni, na unihurumie mimi, innaka antal ghafuru rahim. Maarufu eh?
Imeunganishwa na kwenye sehemu zingine.
Imeunganishwa eh? Naam. Alhadithu khamisu, hadithi ya tano, an Aishata radhiyallahu anha qalat, amesema kwamba ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakupatapo kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam salatan, swala yote, baada an anzalat alai, baada an nazalat alai, baada ya kushuka juu yake, idha jaa Nasrullahi wal fathu, iliposhuka hiyo aya illa yaqulu fiha, isipokuwa anasema hiyo nazalat alaiha, anapofika tafsiri hivyo sawa. Baada an nazalat alaiha, baada anapofika katika hii aya idha jaa nasrullahi wal fathu, illa yaqul, isipokuwa anasema fiha, katika hiyo aya, subhanak, umetakasika ewe Allah, rabbana, ewe mola wetu, wa bihamdik, na mwenye kuhimidiwa kwako, Allahumma ghfirli, nisamehe. Alikuwa akisema maneno haya pindi anaposoma katika swala zake juu ya hiyo sura. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukthiru, anafanya sana au anakithirisha sana, an yaqula fi ruku'ihi, kusema katika rukuu yake, wa sujudihi, pamoja na sijida yake, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Alikuwa akiyasema maneno haya. Naam, mlango unaofuata babul witri, mlango unazungumzia nini? Witri. Naam. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma qala, amesema saala rajulun nabiyya sallallahu sallam, alimuuliza mtu mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala mimbar, Mtume alikuwa yupo katika mimbar, ma tara fi salat lail, vipi huswaliwa swala ya usiku? Qala, akasema mathna mathna, mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum, pindi atakapoogopea mmoja wenu, subha, kukuchwa na asubuhi, salla wahida, aswali rakaa moja. Fa autarat lahu, iwe witri kwake yeye, ma salla, kile alichofanyaje, alichokiswali. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, kana yakula, alikuwa akisema, ij'alu akhira salatikum, jalieni mwisho wa swala zenu, billaili, za usiku, witran, kufanya nini? Witri. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat, akasema min kulli laili, katika kila usiku, kad autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika alifanya witri Mtume salam, min awwali laili, tokea mwanzo wa usiku, wa au satihi, au katikati ya usiku, wa akhirihi, au mwisho wa usiku, wantaha witruhu, na inakoma witri yake, ila sahari, mpaka usiku wa mwisho.
Sahari muda wa kula daku.
Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, yusalli min al-laili, alikuwa akiswali sala za usiku 13 rak'at, akiswali raka ngapi? 13. Yutiru min dhalika, anafanya witri katika hizo, bi khamsi, kwa ngapi? Kwa tano. La yajlisu fi shay'in, hakai katika rakaa hizo, illa fi akhiriha, isipokuwa mwisho wake.